Nyongeza ya mchakato wa kura za maoni huwa ni mchakato mzuri sana, lakini ukiwekwa vizuri unakuwa mzuri sana, ukifanywa vibaya unaweza kuleta mpasuko kwenye chama chetu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuonesha mfano ambao sasa tutadumu nao, na mfano wenyewe ni mchakato wa zoezi la kupiga kura za maoni kuwekwa dhahiri shairi hadharani. Unajua zamani tukishasema tunafika kupiga kura, watu wanapiga kura, tunaingia kwenye mlango mmoja huko, tunaingia huko ndani kwenda kuhesabu, na wakati mwingine imeacha mwanya wa manunguniko. Tunasema kipindi hiki weka masanduku ya kura mbele ya wajumbe wote wa mkutano mkuu, wawe 1000, 1500, weka pale, na wale waliogombea kila mtu ashike ashiriki kuhesabu, kwa maana ya kwanza ya kwako bwana we, ya pili hiyo umpata mbili, huyu apewe za kwake, mpaka tutakapokuwa tumekamilisha zoezi lote la kupiga kura. Tunataka mchakato wetu wa uchaguzi uwe huru, uwe wazi na wa haki. Na kama mko kwenye kata yenu mmejipanga, mmefanya harambee ya kutosha kwa ajili ya uchaguzi, mko huru kuomba Channel 10, hata watu wa TBC, hata watu wa Azam, waje warushe live tuone demokrasia ya ndani ya chama chetu cha Mapinduzi.